Kwenye maonyesho 48 ya Sabasaba ambayo yanafanyika kimataifa, lakini leo nimekuja kwenye banda la wenzetu wa habari na mawasiliano. Tumejifunza vitu vingi, namna ambavyo tunaweza tukatumia postcode na anwani za makazi, lakini kwa kutumia mfumo ule wa application ya NaPA ambayo ina vitu vingi mle ndani. Kama unataka hoteli, kama unataka huduma za kibenki, kama unataka hata nyumba za watu, kwa sababu vitu vingi vimewekwa humo ndani kwenye mfumo. Kwa hiyo inatusaidia kurahisisha mawasiliano, lakini pia inatusaidia kurahisisha kutokuuliza sana. Kwa sababu unaweza ukauliza mtu mwingine akakuelekeza tofauti, lakini ni swala tu la kuingia kwenye mfumo ukiwa na ile application yako ya NaPA. Baada ya hapo unaweza kwenda ambako unataka kwenda bila changamoto wala bila matatizo yoyote. Lakini pia nishukuru tuliwahi pia kupata wageni walikuja Mbarali kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kuhusiana na athari za kimazingira. Tunataka kufunga mfumo mkubwa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo walikuja watu kufanya environmental impact assessment na kwa ajili ya kufunga mfumo mkubwa kwa ajili ya mawasiliano pale pale hospitali. Kwa mimi nishukuru, na kwa sababu nitoe wito tu kwamba ni vizuri kila mtu Mtanzania na hata si Mtanzania akatumia mawasiliano na masuala mazima ya habari, kwa sababu yanatusaidia kuweza kupata taarifa kwa wakati na kwa haraka. Nashukuru sana.
Kwa kila kata. Anwani za makazi.